Mkapige kura ya ukombozi wa nchi yetu, sawa sawa. Mkapige kura kuchagua madiwani wa Chadema watakao tupigania na sisi, sawa sawa. Mkapige kura ya mbunge Amani Gaseri, tupate mtu atakayetupigania bungeni, sawa sawa. Na kwenye urais mkapige kura kwa rais atakayetutendea haki na atakayelinda uhuru wetu, uhuru wa wananchi, na atakaye simamia maendeleo yetu, sawa sawa. Nchi yetu hii inaumwa, mnanipata? Kwa miaka 5 tumepigwa, kila mmoja wetu amepigwa. Kila mtu ananipa, nikikutana na kila mtu siku hizi, cha kwanza anachoniambia, pole mheshimiwa, pole mheshimiwa. Ngoja nimalizie ninachotaka kusema. Kila mtu ananiambia pole, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba kila mmoja wetu nchi nzima anastahili pole, kwa sababu tumeumizwa wote. Hawa askari wanaohangaika na usalama wetu mchana kutwa wako hapa, au sio? Kwa miaka 5 wamenyimwa nyongeza za mishahara yao, wakati sheria inasema kila mwaka waongezewe mishahara yao. Na ni waalimu, madaktari, manesi, kila mfanyakazi wa nchi hii amepigwa kwa miaka 5. Kila mkulima amepigwa. Wapo waliokopwa mazao yao kama wapamba, wakahawa, wakorosho. Wakorosho walipelekewa jeshi wakaenda kunyang'anywa kwa mtutu wa bunduki. Wapo ambao hawajakopwa lakini bei za mazao yao zimeanguka kwa sababu serikali imeacha kuhangaika na mambo ya watu. Wapo ambao wamepigwa kwa biashara zao kufilisiwa. Wapo walioibiwa 20,000 20,000 za vile vitambulisho vya Magufuli. Kila mmoja wetu amefanya nini? Amepigwa. Wanafunzi walionyimwa mikopo, wanafunzi waliojaa madarasani, madarasa yamefurika kwa sababu serikali haijengi madarasa mapya, inanunua ndege. Mnanifahamu? Mnanipata? Wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wamekosa mikopo, wafanyakazi kwa maelfu ambao wamefukuzwa kazi kwa visingizio vya ajabu ajabu. Kila mtu ameumizwa. Mnanipata? Sasa ndio maana nasema kila mmoja wetu anastahili pole. Sio mie peke yangu. Mie nilipigwa kivyangu, lakini nyie wote mmepigwa vile vile. Sasa ndio maana kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunazungumza uhuru ili tuweze kuzungumza ya moyoni yanayotukabili. Tunazungumza haki ili tutendewe haki. Na nyie mnafahamu imeandikwa hata kwenye maandiko matakatifu, haki huinua taifa. Nani asiyependa taifa lake liinuke? Nani asiyependa ainuke kwa kutendewa haki? Na tunataka maendeleo yetu sisi, badala ya hii tabia ya rais anafikiri hela ya nchi hii ni mali yake binafsi, anafikiri sisi wenyewe ni mali yake binafsi. Anasema mkichagua wapinzani sitaleta maendeleo. Utafikiri ni hela ya babake, ni hela yetu. Hatutaki rais wa kutunyanyasa wakati tumemweka madarakani sisi wenyewe. Hatutaki rais wa kutesa watu. Hii nchi imekuwa ya kutesa watu, imekuwa nchi ya kuua watu. Nimetoka nyumbani kwake Chato siku mbili kabla sijafanya mkutano pale, tumekwenda kijiji kiko karibu na Chato kinaitwa Mganza. Wamezika wavuvi 9 waliouawa na TANAPA ndani ya ziwa. Kosa kuvua samaki bila leseni. Hivi.
Kosa la kuvua samaki bila leseni kwa Tanzania adhabu yake imekuwa kifo, na hicho kilio ni kila mahali kwenye ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Na nyie mnafahamu utekaji nyara, kufungulia watu kesi za uongo, kufilisi wafanyabiashara. Hii ndio Tanzania ya Magufuli. Kwa unapoenda kuchagua rais, mkachague rais atakayesimamia haki zenu, atakayesimamia maendeleo yenu. Sio rais atakaye kula rambirambi mkipata maafa. Sio rais ambaye, rais atakaye kuwa mfariji mkuu badala ya mtesaji mkuu. Mnanipata? Kwa hiyo nimalizie, kwa sababu hii ngoma lazima ilale Karatu leo, na tunapitia Mbulu, sawa? Tunapita Mbulu, tunaenda na Karatu. Ngoma lazima ilale Karatu hiyo.